Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila shaka tuko hadhir wakati mwingine tena, tunasema tuko ndani ya wilaya ya Chemba na hapa tuko katika kijiji huku ndani ndani sana humu ambako panaitwa Manyata. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa ziara yako ya mwanzo na hasa kukutana na jamaa zangu porini, huku kuna makabila matatu tu. Huku kuna Wabarbaigi na kuna Wasandawe. Lakini Warangi ni wa kuibia sana, labda mtu amekuja kulima na kwenda zake town. Tuko katika ziara na hasa tukiwa katika mambo haya ya kidawa, ikiwa tumebahatika kwa wakati mwingine. Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, wewe kwanza unazungumzaje hii ziara maridadi?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi ajma'in, amma ba'd. Mimi ziara hii kiukweli ni ziara muhimu, ni ziara ambayo inatufunza vitu vingi. Kwanza kama ulivyoeleza ni porini sana huku Manyata, iko ndani ndani sana, na kilichotusukuma sisi ni ile hamu ya dawa na hasa kuwalingania watu wawe na hamu kubwa na akhira, kwa sababu akhira ndiko tunakokwenda. Dunia hii tutaiacha kwa vyovyote, dunia tutaiacha. Ni akumbuke maneno ya Ahmad bin Ataillahi Asikandari, yeye alikuwa anazungumzia umuhimu wa watu kuipenda akhira zaidi na kuipambania zaidi akhira kuliko kuipambania dunia. Alikuwa na maneno yake anasema, man hamala hamma dunya wa taraka hamma al-akhirah kana kaman jaahu asadu yaftarisuhu thumma qarasahu barghuth fashtaghala bihi anil asad.
Allah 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 Allah.
Ahmad bin Ataillahi Asikandari asema yule mwenye kubeba hamu ya dunia, dunia akaiweka zaidi katika moyo wake, wataraka hamma al-akhirah, akaacha hamu ya akhira, kupambania akhira ambako ndiko tunakokwenda, akawa moyo wake zaidi umebeba dunia kuliko akhira. Ahmad bin Ataillahi anamfananisha, anasema kana kaman jaahu asadu yaftarisu, huyu ni sawasawa na mtu ambaye simba anataka kumshambulia. Ule muda simba anataka kumshambulia, thumma kharasahu barghuth, kisha akang'atwa na kiroboto, fashtaghala bihi, akawa anashughulika na kiroboto anil asad, akaachana na hatari ya simba. Kwa sababu hii dunia, hatari ya dunia ni ndogo sawasawa na hatari ya kiroboto, lakini hatari ya akhera ni kubwa sawasawa na hatari ya simba.
Allah.
Kwa hiyo mtu anashughulika zaidi na hamu ya dunia, akaacha hamu ya akhera. Kana kaman jaahu asad, ni sawa na mtu ameiona simba mwalimu, akaachana na hatari ya simba, yake anashughulika na kiroboto.
Naam. Ya kiroboto.
Kwa sisi tunashughulika zaidi namna gani ndugu zetu wafike salama mbele ya Allah, namna gani zaidi watu wamuelewe Mwenyezi Mungu popote waliko, bila kujali mjini.
Allah.
Na dawa, tusifanye dawa mjini tu, tufanye dawa mpaka maporini. Kuna watu huko wanahitaji dawa. Ndio tumekuja leo hiki kijiji cha Manyata, alhamdulillah, kukutana na ndugu zetu wa Sandawe na ndugu zetu wa Barbaig kuambia neno la Mungu.
Allah.
Hili hasa ndilo lengo letu mwalimu. Shukran sana.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri. Tumesikia maneno kuntu haya, maneno mazuri kutoka kwa mwamba Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Kwa kweli bwana Sheikh, tukushukuru sana na umekuwa ni mfano kwamba katika kazi ya dawa haichagui mahala. Na hasa bwana, tukiwa huku Manyata na lengo letu huku ni kazi ya dawa, watu walinganiwe katika kumjua Mwenyezi Mungu, kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kutengeneza akhira zao. Niko na rafiki zangu hapa na hapa tunaweza kupata mambo mengi sana. Ndugu yangu, hebu kwanza jitambulishe majina yako, wewe ni nani, na hasa tukiwa huku porini porini, wewe una wadhifa gani?
Mimi hapa ni mwenyekiti wa kitongoji, kwa majina naitwa Isa Salum Mohamed.
Mohamed.
Ndio.
Tueleze kidogo kwamba Uislamu huku una hali gani?
Uislamu kwa sasa hivi hali sio mbaya sana baada ya vijana wetu kuwapeleka madrasa. Wamekuja kutoa elimu kidogo hapa. Kwa elimu kwa kidogo alhamdulillah, sio kama miaka ya nyuma.
Miaka nyuma ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa Uislamu ni Uislamu wa jina tu bila vitendo, lakini kwa sasa hivi alhamdulillah tunashukuru.
Mashallah. Wako ndugu zetu wanakutazama kwa namna ambavyo kwa kupitia channel ya Babu Salaam Online TV, unawaambiaje na hasa mazingira yenu? Na tumeona msikiti wenu hapa ni msikiti kadogo kweli kweli, unawezekana pengine ni watu sio 6 sio 7 ndio wanaswali hapa.
Hapa msikiti mdogo kufuatana na watu wenyewe ni wachache. Kwa sababu kama ninavyosema Waislamu wapo, lakini kuna Waislamu wengine mijina tu. Mambo ya dini hawapendi sana. Kwa hiyo tunazidi kuhamasisha, Mungu akipenda zaidi hii msikiti tunaweza tukaja tukaipanua. Lakini sasa hivi kwa tuko wachache. Ndio maana msikiti tumetengeneza.
Na darasa zinasomeshwa.
Darasa ilikuwa nasomeshwa hapa sasa kipindi fulani. Mtoto akaanza kuingia kwenye mavuno ikawa amestop kidogo. Lakini Mungu akijalia baadaye madrasa itakuwepo.
Madrasa ipo. Sehemu ya kusomea ipo?
Sehemu ya kusomea hamna.
Hamna.
Ndo hapa hapa.
Unawaambia nini watazamaji, hasa wale wenye fursa na uwezo kuja kujenga, kuwekeza huku Manyatta ambako sisi leo Babu Salaam imefika?
Mimi nasema kwamba wajitokeze kwa wingi ili watusaidie. Kwa sababu unajua huku tuko wachache alafu uwezo ni mdogo. Watusaidie kwa sababu zile vile vile ni fadhila kwa Mwenyezi Mungu. Endapo kama atatujengea msikiti mkubwa na mahala pa kufundishia wanafunzi na masheikh vile vile watakapoona kitu kama hiyo lazima watakuja huku.
Mashaallah.
Unaona ndio iko hivyo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesikia hapa mmoja katika ziara yetu ya kuja huku, maana yake ni kuja kutazama ndugu zetu katika imani. Hali walionayo sio hali ya kuwa shwari. Msikiti ni changamoto, madarasa ndio hakuna kabisa, maana yake ka msikiti kako kadogo, lakini darasa la kusomeshea ndio hakuna. Sheikh Muhammad, ndugu zetu wenye uwezo, lipi la kuambia? Neno moja.
Nataka niwaambie ndugu zangu wenye uwezo, uwezo ni dhamana, uwezo ni amana kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na ni yakumbuke maneno ya Ibn Athaillah As-Sikandari, yeye alikuwa anahimiza watu wasighafilike na wakashikilia dunia zaidi, wakaachana na kushikilia akhira, kwa sababu kuna watu wana nafuu kama hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu zile amana ambazo amewapa wajitahidi kusaidia mahala kama hapa ili kuinua Uislamu, kwa sababu lengo tu maisha tunayoishi haya ni maisha ya visiku vichache. Kisha tutaishi maisha ya muda mrefu makaburini, kisha tutaishi maisha ya milele na milele akhira. Kwa hiyo kule tunakokwenda ndiko ambako tunatakiwa tupapambanie zaidi kama tulivyosikiliza. Nashukuru sana.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, katika vitu ambavyo tunaweza kufanya zama tulizoona sasa, wewe mwenye uwezo, mwenye fursa, wallahi ndugu yangu njoo uwekeze mahala hapa. Piga namba iko hapo 0783453224 ambayo inapita katika mkanda wa Babu Salam. Tuhakikishe kwamba tunawajengea ndugu zetu msikiti mzuri, tunahakikisha tunawajengea madarasa nzuri na tunajenga nyumba ya mwalimu ili paweze kukaa mahala pazuri. Niko na wazee wangu sasa, kama alivyosema Sheikh Muhammad Endoro kwamba hapa tuna watu sampuli mbili.
Naam.
Tuko na Wabarbaigi alafu tuko na Wasandawe. Sasa nataka niwaambie ndugu zangu Wasandawe, bahati nzuri Wasandawe nao ni wajanja wajanja na wamesoma dini. Mmoja katika wanafunzi zangu mimi na Wasandawe wengi tu nimewasomesha Wasandawe, na huku nikifanya kazi ya dawa nimekuja huku nikasilimisha sana, nikaozesha sana kazi hizi, na hasa Wasandawe nimeozesha sana.
Natamani Msandawe aongee Kisandawe, Wasandawe wenzake wasikie.
Nataka Wasikie. Na hiyo sasa, bwana ndugu yangu mzee wangu, kwanza jitambulishe majina yako, alafu pili upige dawa Kisandawe. Walinganie ndugu zako kwa lugha ya Kisandawe.
Sawa sawa. Bwana, mimi kwa jina ni Hamisi Ramadhani Masaka. Ni mkazi wa hapa hapa Manyatta. Nimezaliwa mwaka 1959 tarehe 1.
Mashaallah.
Naona mpaka sasa hivi niko, Mungu amenisaidia, niko katika hali ya uhai kidogo. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nitaongea kilugha yetu.
Piga vitu vyako. Wahamasishe watu katika kuswali.
Jamani, Jamani warisi tia sun sandawe sun kwamba jamani au Uislamu tusiseme kwamba ni nini, imeteremshwa na warangi yangu kukere hii warangi yangu kukere.
Kheri.
Sasa jamani ili o jamani mbowo ahirei. Sasa suya mbowo ati sungi hiki su misikiti ne kolompedi se tsehe ngaukia hangaika mae yani ata a onko is osusu hot koyo hiki kana aha hobe akhase urtse. Sasa basi Eswe khombo koka hao we warisi wenye uwezo wase ngemeso ngati kwa rao adukwanki ili ohe msikiti tinge inshallah.
Marhaba. Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hii ni lugha maridadi sana. Yaani hapa nasikia ng'ang'ana vinapiga vingi sana. Bwana Sheikh Ndoro, wewe unaje hapo kidogo?
Kama mzee wetu wa Kisandawe alivyotoa nasaha kwa lugha ya Kisandawe, nadhani Wasandawe watamuelewa huko. Na mimi nilivyokuwa namsikia mimi nirudi kwa Ibn Athaillah As-Sikandari. Alikuwa anasema kafabika jahala ayuamilaka maulaka bilwafai wa anta tuamiluhu biljafai. Hapa Ibn Athaillah As-Sikandari alikuwa anazungumza na watu wenye fursa. Inatosha ni ujinga. Mungu anaamiliana na wewe kwa kukutekelezea yale ya kwako ya muhimu, lakini wa anta tuamiluhu biljafai, wewe unaamiliana na Mungu kwa kumwepuka. Allah anaamiliana na wewe kwa kukutekelezea, anakupa pumzi, amekupa afya, amekupa pesa. Allah anaamiliana na wewe bilwafai, kwa kukutekelezea yale mambo muhimu, lakini wa anta tuamiluhu biljafai, wewe unaamiliana na Mungu wako kwa kumwepuka. Una fursa za pesa lakini hautaki kutumia pesa katika kheri. Una fursa ya ilmu lakini hutaki kuwapelekea elimu watu wenye haja na elimu. Nadhani msandao ulikuwa unamaanisha hivi. Shukrani sana.
Bwana wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, nataka nihitimishe sasa na ndugu yangu Mbarbaigi wako hapa. Naomba msogee kidogo mbele yetu hapa. Rafiki zangu hawa wamependeza kweli kweli. Vyuma hivi, sogea kidogo hivi rafiki zangu. Bwana, hapa kama tulivyosikia, mambo ni mazuri na hapa tuko katika kazi ya dawa. Kwanza jitambulishe majina yako.
Mimi naitwa Shabai, Shabadi.
Nani?
Shabadi.
Shabadi. Na wewe?
Majina naitwa Emmanuel Mekula Kopa.
Mekula Kopa.
Mekula Kopa.
Mekula Kopa.
Ndio.
Ewe. Haya. Ndugu zetu wanaotutazama hapa kwa kupitia vyombo ambavyo viko mbele yetu, mnawaambiaje ndugu zenu katika Uislamu?
Hamna shida, ndo mzuri. Uislamu ndo mzuri. Hata na sisi iko.
Sasa nataka muongee kidogo lugha yenu kidogo. Nianze na jamaa yangu kuhamasisha vijana kwanza wajitambue, amani iendelee, Tanzania iwe na amani, kadhalika watu wafanye kazi. Wewe unazungumza Kinyumbani.
kwa kinyumbani. Aningi auski barben da kende wilaya ni bechemben na kende kijiji da Manyata. Saha ani kai gaga sai kide ba kare man ka kwalalan hapka kanisa ne be Uislamu. Kide bi yenya bune da gaga sai kwalalan na hapka kanisa be Uislamu. Ake kare ma ge nyaskara mwalimu cha kwangu fundish shule ni be Uislamu. Aba kide ba kana genda kanisa ta duwa mana kanisa be Uislamu kuda mana ki ka sai ka kalmat na ga gaskiya mwalimu cha ku fundish tibuk kide bi gida ba samaku abahiji bune da ami kwalalan kutkwanda je sun ka darabe da kake duwa fuga a hagwis cikal fi so kargano hagwis ka mi kwalal ngashe kanisa ki ka sai kwalalan bune da ka ja ga Uislamu kabisa kagal ngashanda sai tamat. Saha ani na kana wa mi dalalan na bagda bani hidura bas kya ka sada bi sadalalan aba hida wasen endi saha gde kanut gde ba ani kamna wa kaina la la nya kene bikta bato kamna na bikta bato na bi sada daga sagda katalala.
Marhaba. Safi sana. Neno la kumalizia mzee. Hebu twange kidogo wewe unavyoishi na Waislamu hasa vipi huko kwa kilugha?
Abagluga hita ni garbalo la hita kahai. Sasa kana gindi jene gindi kanisani. Sasa kama na isi ndi kanisani ene kasik daga je bikta bato ki kasik daga je kalamat. Apone se angana bangengi lala nuda ami kamasmuch. Ija ami kamasi aba hija gudeje tarabi tagil. Nashega mi aske kasega galmat. Tibuga efuga his. Une sen. Igal mat ka hita ngashanta sit. Reda ngashanta sita emi kutkutanga gal bato gen gagal mat. Yeshubuni da benni. Aben heda afkan ganisani.
Kanisa ni nigil. Kanisa ne mandaringit. Amadasi setnut. Kabaringat pune sen. Une di baringati kwanda umane demi. Haya.
Hebu ngoja nimalizie.
Ehe, malizie.
Abba hiji gep ka yorukta ngashanda set. Saha ngashanda set ta gindi jijen duwa manang duwenget. Agutenget na bune ta kamne wa ami gwajinji na bangashanda set. Saha kiga sai bune kabisa kwayama kakal kabisa kwana la set bagde bakana nganyi dan hirringi. Ani hirringi na kana bune kwala lida ke shankanyawa. Kwala lida ke shankanya na gal heda set. Heda setta asetta kai gwai yaran sna rinye durjin. Kada hunya gibisin mana jedan ashega menyentin. Saha kamna wa gindi hijina er dibu gar shule mandewan. Ya mandewan na kana er ganisa je gani jinjin. Yani jinjin na kana gi ga sai isna rashula ji. Ke bisu kana tid ga dibuk. Er ga fisu kana duganda jisun ga darabe da kamana la shule. Na ga bisa kana lar ganisa.
Mashallah. Asante.
Asanteni sana.
Hebu eleza kidogo kwa ufupi. Yaani ulikuwa unakusudia hasa
kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili iko hivi. Ni kwamba sisi tuko katika hiji kijiji cha Manyata. Sasa tuko katika hiki kijiji cha Manyata na watu sasa hivi ni kwamba sasa hivi hii elimu ya dini bado haijawaenea. Lakini kwa sasa hivi tuko nyakati za mwisho. Watu waanze kumgeukia muumba wao. Ndio. Ndio.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa. Baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana, na hapa ni Manyata na tumesikiza ndugu zangu hapa Baregi. Bwana Mungu awalipeni kheri sana kwa ushirikiano wenu, lakini kwa maneno mazuri ambayo mmezungumza, kwamba sasa watu wanatakiwa wafike huku waeneze imani. Wasikae town tu. Jamaa zangu, msikae mjini tu. Kazi zipo, watu wanahitajikana, watu wafikishwe maneno ya Mwenyezi Mungu. Niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumefikia hapa, kwamba ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan Bichuma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.